Sharti la kwanza katika masharti ya hijabu sahihi ya Kiislamu, an yakuna wasi'an fadfadan ghaira dayiq yasturu jamia albadan ala arrijali alajanib, wa in shi'ta qul an arrijali alajanib. Sharti la kwanza muhimu sana la hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, an yakuna wasi'an fadfada, ni hijabu iwe pana iliyomwagika vizuri, ghaira dayiqin, isiwe ni yenye kubana, isiwe ni yenye kubana. Hijabu hii iwe pana, yasturu jamia albadani ani rijali alajanib, iwe na uwezo wa kustiri mwili wote kutokana na wanaume wa mbali wasiokuwa maharim, wanaume wa mbali wasiostahiki kukuona wewe. Bali ni wajibu pia kwa mwanamke wa Kiislamu mwenye kuvaa hijabu kuyafanya haya ambayo tutayasema. Wala takshifu limaharimiha illa ma jarat al'adatu illa ma jarat bihi al'adatu bikashfihi kawajhiha wa kaffaiha wa qadamaiha. Kadhalika tusema wala takshifu limaharimiha, na wala asifunue mwanamke wa Kiislamu kuwafunulia maharim zake, wale ndugu zake wa karibu ambao ni maharim wasioweza kumuoa, asiwafunulie watu hao illa ma jarat bihi al'ada, isipokuwa kile ambacho imezoeleka kiada, bikashfihi, kukifunua. Kawajhiha, asema shekhe hapa, kama uso wake, wa kaffaiha, na viganja vyake viwili vya mikono, wa qadamaiha, na miguu yake. Vitu hivi desturi zetu na ada za Waislamu, wanawake wanaweza wakavidhihirisha kwa maharim zao. Na maharim niliwataja katika darasa yetu iliyotangulia au darasa mbili zilizotangulia takriban, ni wale watu ambao baina yao na mwanamke pana kuzuilika kuoana, kuzuilika kwa kudumu, na zuio hilo hutokea kwa sababu maalumu za kisheria kama vile nasaba au kunyonya au ukwe. Mfano wa watu hao ni baba au babu, kaka na mfano wa hao, na niliwataja katika darasa zetu zilizopita. Sasa nazungumzia hapa sharti la kwanza la hijabu. Yatakiwa hijabu ya mwanamke iwe pana na isiwe yenye kubana, na ajitahidi mwanamke wa Kiislamu asidhihirishe kwa maharim zake ila yale maeneo ambayo kikawaida hudhihirishwa, huonekanwa, kama vile uso, viganja na mikono. Kwa hivyo si katika sifa za hijabu ya mwanamke wa Kiislamu hijabu kuwa yenye kubana ikawa imeuchonga mwili wake. Hijabu ikiwa hivyo imepoteza vigezo vya hijabu ya kisheria. Na leo hii hijabu za wanawake wengi sana ambao wajiita kwamba wavaa hijabu, utakuta zinawashika sana miili yao, na ndio hijabu zenye kupendeza kwa wanawake wengi. Hata kama akinunua kijibaibui, basi atatafuta chenye kumbana ambacho kitaonyesha ile figa ya mwili wake. Bali hata wenye kuvaa niqab watatafuta niqabu ndogo kabisa ambao zitambana, zinaweza zikachonga uso wake au zikadhihirisha wakati anafunga, unaweza ukaona kabisa umbile la kichwa chake na ukubwa wa nywele zake.
Wanayafanya haya wanawake wengi, zile niqab kubwa hawazipendi. Kwa tunapozungumzia kubana, tunakusudia nguo zote ambazo zinaitwa ni hijabu ya mwanamke wa Kiislamu zisibane, katika sifa yake ziwe pana, zenye kumwagika kabisa. Hadha huwa shartu alawwal lilhijabi shar'i, hili ni sharti la kwanza la hijabu ya kisheria, an yakuna wasi'an fadfada ghaira dayiqin yasturu jamia albadani an arrijali alajanib, iwe hijabu ya mwanamke wa Kiislamu ni pana iliyomwagika vizuri, isiyobana, yenye kusitiri mwili wote wa mwanamke kunako wanaume ajanib.